Hello, hello, mambo vipi? Kwa majina naitwa Halima Adam kutokea Samz TZ na bado tuko Iringa ambapo kulikuwa na mashindano makubwa kabisa ya kitaifa yaliyofanyika hapa katika hoteli ya Countryside. Mashindano yalikuwa vizuri sana na niko na rais wa mchezo huu wa pool katika mkoa huu wa Iringa ambaye ndio mwenyeji wetu. Brother, mambo vipi?
Poa poa kabisa, kwema.
Safi kabisa. Kwanza hongera sana kwa mafanikio ya mashindano haya.
Asante sana na karibuni sana Iringa.
Shukrani sana. Kwa majina anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Vitus Mgungile, ni mwenyekiti wa mchezo wa pool table mkoa wa Iringa. Karibuni sana.
Shukrani sana. Mapokezi ya mialiko katika mikoa mbalimbali yalikuwaje katika mashindano haya?
Of course mwanzo alikuwa ni magumu kwa sababu ni mara yetu ya kwanza kuweka mashindano makubwa kama haya katika mkoa wetu, lakini tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu, na nafikiri mmeona tulichokiandaa na mmeenjoy, na kwa yale mapungufu ambayo yametokea tunaamini next time tutayafanyia kazi, lakini kikubwa tunaomba wadau wetu watushike sana, kwa sababu kama saizi tumepata ugumu sana kwenye namna ya kuandaa mashindano haya.
Alright. Ni mikoa mingapi ambayo imeshiriki katika mashindano haya?
Asante sana. Kwa idadi ya mikoa ni kama mikoa almost kama 8, lakini zilishiriki timu 16 ya na single watu 64.
Alright. Mkoa wako wa Iringa uliingiza timu ngapi katika mashindano?
Mkoa wangu umeingiza timu 6 ambazo ni zimetoka katika wilaya mbili. Kuna wilaya imetoa timu 3, kuna wilaya imetoa timu 3.
Alright. Na zimefikia stage gani?
Kwa sababu timu nyingi zilikuwa ndo mara yake ya kwanza kushiriki mashindano, kwa hiyo zimetoka hatua ya makundi, lakini wengi wamesema next time watafanya vizuri, wameenda kujipanga kwa sababu ni mara yao ya kwanza, wamekuja kujifunza.
Alright.
Kwa hiyo next time watakuja kufanya kitu kizuri, watawashangaza watu.
Okay. Alright. Kuna matarajio yote ya kuandaa tuna mashindano mengine mkoani Iringa?
Matarajio yapo,
Okay.
tunategemea kwenye ratiba ambayo ya Chama cha Pool Taifa imeiweka, kama itatupa ruhusa au kibali cha kuandaa, sisi hatuwezi kukataa, tutapokea kwa mikono miwili na tutaandaa, hatuna shida.
Na ni changamoto gani ambazo umekutana nazo katika kuandaa mashindano haya?
Changamoto kubwa kwenye kuandaa mashindano haya ni fedha, hilo tu. Nafikiri hamna changamoto nyingine yoyote ambayo tumekutana nayo zaidi ya fedha basi.
Na ni kipi kilichokufurahisha katika mashindano haya?
Cha kwanza wageni wetu wamekuwa ni watulivu, waelewa, sio vile ambavyo watu walikuwa wanafikiri kwamba wachezaji wa pool watakuwa ni watu wa vurugu au ni wauni, lakini wamekaa kwa kutulia eneo moja. Watu wa hoteli wametoa pongezi zao kwa sababu hawakutegemea kwa walichokiona. Wameona watu wa pool ni watu ambao ni wastaarabu sana.
Alright. Unafikiri mashindano haya yalifikia malengo yale ambayo ulitamani yafikie?
Kwa upande wetu sisi kama chama tuseme kama 70% yamefikia kwa ambacho tumekifanya, lakini tunatamani next time tufanye vizuri zaidi.
Ya, moja ya changamoto ambayo tumekutana nayo katika mashindano haya ni namna ya ushabiki kwa baadhi ya mashabiki wanakuwa na kelele sana na kuzogoa. Unafikiri nini kifanyike ili kuboresha katika sekta hiyo?
Nafikiri ni namna tu ya utaratibu unaowekwa, lakini pia mimi naamini hamna michezo bila ushangiliaji. Maana yake wale mashabiki ndio wanaofanya mchezo wetu unakuwa. Ni namna ambavyo kama tunavyozidi kwenda mbele, venue tunavyozitengeneza, tutaweka tu namna ya mashabiki wakakaa wakatulia, basi itakuwa uzogoaji haupo.
Una wito gani katika serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano?
Wito wangu kwa serikali naomba uzidi kutushika sisi kama vijana, mchezo huu ni wa vijana. Kwa hiyo naomba uzidi kutushika, ututie nguvu, na makampuni na baadhi ya wadau watatia nguvu pia baada ya kuona serikali ipo kwetu.
Alright. Unawaambia nini wadhamini ambao waliitikia wito wako?
Kwanza niwape pongezi kubwa kwa kutupa sapoti mpaka kufanikisha jambo hili kutimia, kwa sababu bila wao tusingefanikisha hili jambo. Kwa hiyo naomba wasikate tamaa na wazidi kutushika kesho na kesho kutwa.
Mwisho kabisa, una nini cha kuwashauri wachezaji wa mchezo huu?
Kikubwa cha kuwashauri wachezaji, mchezo wetu unaonekana ni mchezo ambao wa kiuni, Unachezwa mabaa. Kwa hiyo cha kuwashauri ni tuzidi kuweka mchezo wetu uonekane katika mchezo mzuri, tusiuchafue mchezo wetu. Kwa hiyo kila tunapokuwepo kwenye mchezo tuwe na nidhamu inayotakiwa, tupunguze uhuni, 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 tutaharibu mchezo wetu. Wadau wengi wanajaribu kuuangalia, sasa tuuboreshe mchezo wetu.
Alright brother, shukrani sana na hongera sana kwa mafanikio makubwa ya mashindano haya.
Asante sana na karibuni sana Iringa.
Thank you so much.